Sterling anakumbuka hapo. Ding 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 ding. Surprise! What a Lady Jaydee.
Mambo.
Nataka unibless kwa mara ya kwanza kabisa Jide. Sema cousin.
Kazi.
Ya kinyonge sana Jide.
Kazi.
Uliniambia na sound so girlish.
Yeah.
Kweli?
Alafu komando anamwambiaje aseme?
Ya papo sana. Pink pink.
Yeah. Yeah.
Kuna corona ila piga F5 hata ya mbali. What F5. Lady Jaydee, Commando, Judith Wambura. By the way ndo msanii pekee tofauti na Professor J ambaye najua jina lake halisi. Na ni kipaumbele sana kwangu. Nitagi kuhusiana na session yako hapa mpya ya vocals.
Vocals ni program ambayo tumeanzisha mimi na Joet. Joet ndio vocal coach, anawafundisha vijana namna ya kuimba, kuzifanya sauti zao ziwe murwa kabisa. Kwa sababu watu wengi wana sauti nzuri, lakini hawajui namna ya kuimba. Hawajui milolongo na umeelewa namna ya kuweka sauti, ma techniques na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji mazoezi. Hata mcheza mpira kama hafanyi mazoezi hawezi kucheza vizuri. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji mazoezi na mafunzo pia.
Kumradhi Lady Jaydee, nitaimba baadaye pia. So far umeshapata vijana wangapi ambao unaona hawa kwa kuanza nao hii program wazuri?
Vijana tumepata ni wengi kwa sababu kwa siku tulikuwa tunachukua vijana kama 5 mpaka 7 kwa sababu anaingia mtu mmoja mmoja. Hawaingii wengi kwa pamoja. Lakini tutachagua wachache ambao tutaweza kuwasaidia kila mmoja kupata wimbo mmoja akarekodi. Alafu pia tutaweza kuwahusisha kwenye concert zangu ambazo nitakuwa nafanya hapo baada ya kuwa tumeshafunguliwa kuendelea kufanya na shows.
Kitu gani umejifunza, umegundua kupitia our fresh from the streets ambao wanakuja ku take over?
Ni watu ambao wanapenda kuimba lakini bado hawajapata uelewa. Hawajaelewa wapi pa kuanzia, na nafikiri wao wenyewe wamelitambua hilo, ndio sababu wamechukua hatua ya kusema twende darasani tukajifunze.
Ladies and gentlemen, Mwalimu Joet, make the most for His Excellence, Your Majesty.
Joe.
Unataka nije kwenye frame?
Joet, umependeza sana, nimependa, si nani anakudesign, lakini it's kind of old school au ni vipi nimekosea Jide?
Sema.
Wewe unamuonaje Joe?
So presentable, alafu mnyamwezi sana. Mimi nimependa.
Asante.
Joet, mimi sijawahi kukuona kwenye event yote ya Lady Jaydee. Ushikaji wenu au usaiba wenu umeanzia muda gani?
Mbona nilikuwa Dodoma na Mtwara,
Na Mtwara.
Bahati mbaya sikuweza kufika kwa nilikuwa nje ya nchi.
Na Mwanza ilikuwa twende pia.
Mwanza, Geita, tulikuwa tuende.
Nilikuwa nje ya nchi kipindi hicho.
Ulikuwa nje?
Overseas.
Sasa unaona sasa.
Joet.
Anaita Mnyamwezi, Mnyamwezi yeye.
Kumbe alikuwa overseas.
Joet.
Tulikuwa Bongo Star Search pia.
Umetisha.
Hii juzi season 10.
Vijana tangu ulivyokaa nao unaonaje talent zao?
Kuna vipaji sana. Kuna watu ambao wana talent, wanachohitaji ni kufundishwa, kuwekwa sawa, and that's about it. Sio kazi kubwa. Kwa mimi sio kazi kubwa.
Hii kitu ya kwamba watoto wote ukiwasikia wanaokuja wana sound the same kama manguli ambao wako mainstream. Yaani wana copy sana. Yaani kama kuna copies wameprintiwa hivi. Wewe utafanyaje kuweza kuwatoa kwa?
Ukitaka kujua ninavyowabadilisha, we angalia channel ya Lady Jaydee, utajua.
True story.
Yeah, kwa sababu wanakuja hapa na hayo matatizo tunayatatua humu ndani. Kwa hiyo kuna before and after, anapoingia, unapomalizana naye utajua.
Umetisha. Mwalimu Joet umetisha, naomba uelekee VIP pale.
Mbona VIP?
This is VIP Jide ujue. True story. Jide, pia watu wanauliza msanii gani rapper new school wa trap unamkubali?
Trap.
Ni wasanii
Hivi trap ni nini?
sasa hapo nikijibu. Okay, ni sound moja ya new school ya saizi hapa. Vijana wa peke abaga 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 abaga. Ukisikia tu saizi unampenda nani?
Okay, rapture ni trap.
Ni new school ya sio trap.
Oh, sio trap. Sasa labda mimi hata trap zenyewe sizijui.
Okay, fine. Katika marapa wapi unamkubali nani Jide?
Wapya. Ndio huyo Rapture.
Rapture. Alitisha sana kuumiza mangamizi kwetu pale Planet Bongo.
Alitisha.
Sana.
Mkali.
Kwa hiyo Rapcha anakuwa na bahati, P-Funk Godfather wa industry amemkubali, Malkia mwenyewe Lady Jaydee anamkubali.
Ndio hivyo.
Na katika waimbaji wa kike sasa hivi wewe wachinje tu, mtaji wawili tu, wawili tu, wawili tu.
Wengi wapo wa huwa sipendi kwenye wasichana kuanza kubagua bagua. Kusema wavulana wanaweza kuelewa, wasichukulie personal hivi vitu hata usipomtaja. Kwa hiyo wote tufanye wasichana wote.
Unawapenda. Sasa ukisema wote hapo, saizi mpaka Mbaruti ana address ya kuwa msanii. Mimi naomba useme tu wawili.
Wa kuimba? Vanessa na Maua.
Na Mama Sam. What a girls. Maua alifurahi sana uliposema unaipenda ile pale Maabani Uwe, your favorite kwenye Tatu Chafu.
Kali Maua.
She was like, oh my God, goosebump. I can't wait. Na collab huko.
Can't wait to do what? Wewe sentence zako zinaingiaga tu popote.
Jide, Big Chawa drop soon mchongo wake wa A Boy from Masaki as official album. Nitakuja pia na mixtape yangu ya UshuaniMostWanted. Lakini I can't wait kuwa na tour yangu ya Grandpa's Story. Kupata collab sauti yako as a collab kwenye mixtape yangu. Vigezo na masharti ni vipi?
Utaongea na manager.
Ni Goet tena pia Goet.
Joey.
Joet. Joet ni kila kitengo yupo. Ide, mabinti saizi wengi wanaamini kuwa star ni kufanya drama, kikis, piga picha chafu ni sambaye ni trend. Wewe umekuwa star, mfano wa kuigwa, my mom is very proud of you. Unawaambiaje kuhusiana na michongo yao?
Nafikiri soko limekuwa gumu. Na kwa sababu wanamuziki wamekuwa wengi, wameongezeka, kwa hiyo kila mmoja anajaribu kufurukuta kwa namna anayoona kwake ni sahihi.
Ndio hivyo tu.
Alafu unaweza vipi kumuongelea mtu kwa nini mtu anafanya hivi? Mtu mwingine pia hawezi kujua kwa nini Lady Jaydee anafanya hivi. Ni ngumu sana kujua kwa nini mtu anafanya kitu fulani. Vitu vingi tunaongea kwa kudhani tu. Unadhani labda, labda. Alafu labda saa nyingine sio nzuri, inaweza ikawa si.
True story. Ushai kutisha sana kwenye albamu ya kwanza ya Gusa Kaya Ukweli Mtupu, ulichana verse yako. Si maradhi nini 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 nini. Beat hapa Big Chawa kupita na Big Chawa, Big the Big Chawa, Big Chawa.
Ilichana?
Siku ile ngoma na Gusa Kaya ulichana verse pale.
Hiyo.
Usha rap before Jide, unajisahaulisha.
Mara nyingi, lakini hiyo unayosema wewe mimi sikumbuki.
Ngoma inahusu ukimwi. Mtu anunua gazeti kwenda kusoma.
Sio mimi.
Sio Jide? Kumradhi mpenzi mtazamaji.
Sijawahi ku
Kumradhi mpenzi mtazamaji, naomba nichane verse yoyote.
Nishasahau ndugu yangu. Mimi naimba tu siku hizi.
Jide, tunakupenda sana. Wish you the best. Na tunasikitika kutoona tattoo mpaka leo.
Thank you. Tattoo.
Lini tuna tattoo lini?
Mimi sichoragi tattoo wewe. Mimi mwenyewe tattoo.
True story.
Hey.
Joel. Kuna picha naziona hapa. Joel, kwa nini kuna hii picha?
Unaiona vizuri? Eh?
Hii picha kwa nini umeiweka? Details fupi.
Well, basically, Michael is the king, sio? He's the king of pop, right?
Itaendelea wiki ijayo.